Habari za saizi mabibi na mabwana, wakubwa zangu shikamooni, wadogo zangu mambo vipi? Watoto wa shule hamjambo? Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Dasi wa Kinondoni, ambaye leo uko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Meya wa Temeke kaka yangu Abdallah Mtinika, Mheshimiwa Diwani kaka yangu Mkubwa Fella kata ya Kilungule kule, uwepo wako na utambua, mkuu wa madawati ya kijinsia kanda maalum SSP Lea Mbunda, karibu sana mamangu. Niseme kwa upendeleo kidogo, hongera sana mamangu kwa kazi unayofanya kupitia madawati ya kijinsia ya mkoa, report cases zinavyoenda na unavyozifanyia kazi wewe kama mwenye dhamana wa mkoa, karibu sana. Bila kusahau meza kuu tumekaa pia na wadau mbalimbali ambao wao kwa kipekee naomba niwape shukrani za dhati. Kabla sijaendelea mbele, natambua uwepo wa mwakilishi kutoka ASAS, Communication Manager Kasampaida, karibu sana. Lakini pia natambua uwepo wa kaka yangu anaitwa Mohamed Soloka, karibu sana. Hawa ni ndugu zetu ambao wanahakikisha ulinzi wetu majumbani na kila sehemu kwenye makampuni, wanafanya kazi nzuri sana, wanaitwa K4S Security. Tunatambua kazi zenu na tunashukuru kwa kuwa pamoja na nyinyi leo hii. Tunao wadau mbalimbali, naomba niwataje. Wawakilishi wengine wamechelewa, nafikiri watakuja, tutajoin nao, lakini tunao GSM. GSM ni wadau ambao pia tunashirikiana nao kwa karibu, kuanzia ili jengo ambao tupo ni GSM wao, na uzuri pia ofisi yetu iko hapa hapa floor ya 5, tutaenda kuizindua leo. Kwa hiyo kwa heshima na taazima niwashukuru GSM kwa kuendelea kushirikiana na sisi kama shirika Sawa Initiative. Nipende kuwatambua Brand and Story. Karibu sana kakaangu Fahad. Hii ni marketing agency. Chochote unachokiona hapa creative imefanyika pia kupitia Brand and Story. Tunao 1111 Kids, ili ni duka la watoto. Kwa kuwa wao pamoja na kufanya biashara, lakini wametambua umuhimu wa kile ambacho Sawa Initiative tunafanya. Tunawashukuru sana. Ninaye kakaangu Sale. Watu wengi wakipita hapa Dar es Salaam wakikutana na migahawa au cafe tunaita, zinaitwa Taste Me Dessert. Karibu sana, tunatambua mchango wako sisi kama shirika. Tunao Maroon Entertainment. Kakangu ameniomba, bwana, mimi sio mtu wa kamera, lakini sio mbaya ukasimama watu wakakuona. Kaka yetu hapo anamiliki kampuni inaitwa Maroon Entertainment. Kazi yao wanafanya branding, wana organize event, lakini kama kwenye ma TV mnaona kuna kitu kinaitwa Yoni Talent, yeye ndio CEO. Nashukuru na asante sana. Branding zote unazoziona hapa, yeye kampuni yake ndio imetusaidia kuprint leo hii. Shukrani sana kaka. Tunao Shamat, kampuni hii yuko hapa CEO, naomba usimame. Dada yetu anaitwa Sharon. Karibu sana Sharon. Hao wanafanya kazi ya kuuza plots. Ziko plots nyingi sana Kigamboni, lakini kampuni kama kampuni wanafanya vitu vingi, mnaweza kupata information baadaye nini Shamat kama Shamat wanakifanya, lakini kikubwa kuna plots nyingi. Vijana wenzangu sasa hivi tunaendelea endelea, kina Chege, Barnaba, Mwasiti na wasanii wenzangu na vijana kwa ujumla, tunatakiwa tujenge jenge sana, tunazeeka sasa, unajua. Kwa Kwa Shamati wanafanya kazi nzuri hiyo. Niwashukuru pia SASGO. Yuko mkurugenzi hapa wa SASGO, yuko kwenye jengo hili, hawa ni clearing and forwarding. Karibu sana dadangu, simama kidogo watu wakuone. Na watambulisha hii kwa heshima kwa sababu bila wao pia hili jambo labda lisingefanikiwa. Hawa ni kwenye kazi hizi za kijamii tunasema we give back to community, na hao wadau ukiwaomba waje kuwa part ya shughuli na kukubali kwa haraka ni jambo la kheri sana. Niwashukuru FPI, hii ni Furaha TV, watu pia wapo hapa. We Media, dadangu ambaye ni Vice President wa shirika la Sawa Initiative, ana kampuni yake inaitwa We Media, na yeye amesema coverage hii itafanyika chini ya kampuni yake. Kwa hiyo nikushukuru kwa niaba ya shirika kwa kufika pia. Ndugu mgeni rasmi, meza kuu na dadangu, yeye ni mwanamitindo maarufu sana. Yeye anaitwa Flavian Matata. Makofi kwake tafadhali. Naomba usimame kidogo watu wakuone. Flavian ni, ukiacha mitindo anayoifanya na shughuli za fashion na kila kitu, lakini ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana kwenye jamii. Nimeona ipo sababu ya moja kwa moja kumwomba afike angalau tuwe naye, kwa sababu tunaona tunachokwenda kukizindua leo ambacho ni Sawa Clubs, yeye amekifanya mara nyingi, kwenda kuwaona wanafunzi, kuwagaia pads na kuwa encourage katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana dadangu. Nafikiri itifaki imezingatiwa. Napenda nitambue uwepo wa wageni wote ambao nimewaalika. Bila nyinyi hii shughuli isingeweza kufanyika. Nitambue pia wasanii wenzangu, nimewashaona dadangu Mwasiti, Barnaba, Jinako na wengine wote, Chege, Kala Jeremiah na wengine ambao wanaendelea kuingia. Ndugu mgeni rasmi, leo sitaongea sana, nitaenda kuongea vitu viwili vitatu tu ambavyo naona mengi dadangu Vice President, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sawa ameshazungumza, lakini tuko hapa leo, kikubwa sisi kama Sawa ni shirika ambalo lishasajiliwa. Tumefanya kazi hii ya kwenda kurudisha kwa jamii takriban unaenda mwaka wa tatu sasa hivi. Tumekutana na changamoto nyingi sana. Tumekutana na changamoto nyingi sana, lakini tukasema hapana, kazi ya kujitolea, changamoto lazima ziwepo. Kwa hiyo sisi tukajitahidi kukabiliana nazo. Nitatoa historia fupi tu kwa nini imekuwa Sawa kwa haraka haraka. Historia yangu mimi kidogo au kwa ukubwa zaidi ndio imenifanya au imeifanya pia Sawa kuwa hapa leo. Mimi nimeishi katika mazingira ambayo familia ina ukatili ndani yake. Mama yangu, rest in peace, alifariki 2006, na moja ya sababu ambayo imepelekea kifo chake ni kuwepo na violence kwenye familia. I'm sorry to say this, but imetoka ndani ya familia, ama mzazi wangu mwingine au wazazi wangu wengine. Sisi kwetu tuko watatu, dada yangu wa kwanza, mimi wa pili na mdogo wetu wa mwisho. Dadangu wa kwanza baba yake alimkataa, ni baba tofauti na mimi. Babangu akaja akanikataa. Kukataa nikimaanisha kuwa hayupo katika mazingira ya kusapoti kitu chochote, wala anajua yeye mtoto wake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Tukaja kulelewa na baba yetu wa kambo, stepdad, ambaye pia licha ya kutulea, lakini kuna ukatili ulikuwa unaendelea ndani yake. Umetuchukua tunakaa pamoja, lakini unakuta kama akirudi kutoka kwenye mihangaiko, labda amevurugwa kidogo, tagombana pale na mama, atampiga, mnaona. Sometimes utasikia nalea mitoto sio yangu, rudisha kwa baba zao, baba zao hapo, those kind of words. Kwa hiyo nilikuwa nazisikia na nilikuwa nazisikia nikiwa najielewa.
So tumeishi miaka yote hiyo, takriban miaka 10 mpaka mimi naingia form 1, nimesoma Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ilibidi nitoke tu nilipokuwa nakaa nije Ilala. Ilala nilizaliwa nikaondoka, nikarudi tena ili niende kuendelea na masomo pale Benjamin Mkapa. Wakati nimefika Ilala nakutana na familia pia ambayo ni mabrother. Yani sio ile proper family. Yani nikiwa form 1 na miaka 14 hakuna mtu anakuuliza umerudi saa ngapi, umekula nini. Kwa mimi nimejikuza katika mazingira hayo. Lakini pia kwa ukaribu ambaye tunaye, nilikuwa na mjomba wangu anaitwa Musa na kakaangu anaitwa Biko. Kwa Musa at least ulikuwa unaweza kusikia vipi unaendeleaje na nini, lakini yeye alikuwa anacheza mpira timu moja inaitwa Ashanti United. Kwa mara nyingi wanazunguka zunguka huko. Na ikumbuke miaka 10 15 kulikuwa mpira sio kazi maalum kama sasa hivi watu wanapata vipato vikubwa nani. Kwa hiyo tulikuwa naishi katika mazingira kama gangster lifestyle. Kwa hiyo nimejifunza mpaka nimemaliza form 4 Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipindi cha nyuma wakati tunasoma sana tunaamini kwamba bila kusoma utoboi. Kwa hiyo majibu yangu ya form 4 hayakuwa mazuri sana, ikabidi niende Jitegemee High School Kurisiti shule. Na baada ya Kurisiti majibu yakatoka vizuri. Familia yangu ikaniita kwa pamoja, wakaniambia sema, unajua maisha yalivyo sasa hivi, kuliko kutupa ada kupeleka shule au kufanya kitu kingine, sema unataka kwenda VETA, unataka kutufungulie nini, uendelee, tuangalie mambo mengine. Mimi nikamwambia naombeni mwaka mmoja nijaribu kufanya music, kwa sababu vigezo vya kwenda shule au chuo, certificate whatever ninavyo, nikifeli ndani ya mwaka mmoja.
Na kwanza nashukuru umeenda mashuleni kwa sababu unajua jamii sisi wakubwa ni ngumu sana kubadilisha tabia. Kwa hiyo lakini tukibadilisha tabia za watoto wetu na wadogo zetu inakuwa rahisi sana, japo msijisahau kuwashirikisha wazazi, kwa sababu at the end of the day hao watoto wanarudi majumbani, na ili wazazi wajione ni sehemu ya kile mnachokifanya, kwa sababu unajua bado kuna zile dhana potofu, mtoto hawezi kumwambia mzazi chochote, kwa sababu utaongea na mtoto anajua kinachofanyika ni kosa, lakini akiona baba au mama wanapigana hawezi kuongea chochote. So tafuteni namna ya kuwashirikisha wazazi na wanakijiji, kwa maana ili kitu mnachokifanya kiwe na impact kubwa. Kwa hiyo mkienda shuleni kwenye hizo clubs, waombeni walimu, waambie watoto, walete wazazi, wakae, ongeeni. Kuna session najua ni kwa ajili ya watoto tu, lakini tengenezeni pia mtaala ambao utawashirikisha wazazi.